Ndugu zangu, hauwezi kuachieve ndoto ya maisha yako na maono yako kama huna tabia zinazoweza kusaidia ndoto yako iweze kutimia. Hakuna kitu cha maana kwenye mafanikio kama tabia na mwenendo wako. Katika hili kuna mambo ya self discipline, nidhamu ya kazi, nidhamu ya pesa. Are you willing kuacha mambo fulani ili uweze kutimiza ndoto yako? Maana yako mambo unayapenda leo, lakini ndoto yako haiyataki. Lazima utengeneze nidhamu ya kimakusudi kabisa kwamba ili jambo nitaliacha niweze kufika pale. Kama ni uvivu nitauacha niweze kufika pale. Kama ni matumizi mabaya ya muda nitayaacha niweze kufika pale. Kama ni matumizi mabaya ya pesa nitayaacha niweze kufika pale. You need good character. Kuna watu walitakiwa kuwa wakubwa sana katika maisha yao, lakini kilichowakwamisha ni character. Ziko tabia tunazo zinazotufanya tubaki tulivyo au tuzidi kushuka chini. Ziko tabia. Na tabia hizi tumezitengeneza kidogo kidogo. Unajua tunapozaliwa tukija duniani hatuji na tabia. Tabia tunazikuta hapa. Unaanza kujifunza tabia moja taratibu. Unaianza kidogo kidogo, baadaye inakuwa imesha kumeza, kuiacha na kwa shida. Wale wanaofahamu kwa neno moja wazungu wanaitumia, wanasema hypnotic rhythm. Kama ushakutana nalo. Unaanza kufanya jambo fulani kidogo kidogo, baadaye linakuwa sehemu ya maisha yako, unakuwa unafanya automatically. Unafanya bila kujiuliza. Kama tunavyosali sala Baba yetu aliye mbinguni hapa, sio? Tushaisali mara nyingi. Mpaka ukiwa unaisali wala huo uwazi unaofuata ni mstari gani, sio? Hiyo ndio hypnotic rhythm. Sasa kuna habits tunazitengeneza ambazo ziko against mafanikio. Uvivu, matumizi mabaya ya pesa, tabia zote mbaya zile unazozifanya ili uweze kwenda mbele kwa kasi, ni lazima uwe tayari kuziacha. Uaminifu ni character nzuri ya kupeleka mbele kwa kasi. Unyenyekevu ni tabia nzuri ya kupeleka wewe mbele kwa kasi. Kwa sababu ukiwa mnyenyekevu, ukiwa mwaminifu, ukiwa mchapakazi, utaanza kuattract watu kukufuata. Mtu akiingia Dar es Salaam anauliza, nakwenda Dar es Salaam nikafanye biashara na nani? Watu waweze kurecommend wewe kama nenda pale ukafanye kazi na Sam, ni mtu mwaminifu, ni character. Wakati mwingine uaminifu peke yake ni mtaji, Waswahili wanasema. Hiyo ni tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ujifunze tabia za watu waliofanikiwa, wanaishi tabia zipi, na uanze kuzipractice. Kama unasoma kitabu cha Mandela, kama unasoma kitabu cha Obama, utagundua tabia fulani alikuwa nazo zilizomfanya akafika mahali alipofika. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ana tabia iko against mafanikio yake. Hata mimi kuna eneo na struggle. Hata wewe kuna eneo na struggle. Kwa hiyo lazima ustruggle uweze kurekebisha pale ili uweze kwenda mbele kwa kasi. Otherwise hauwezi kufika kwenye ndoto yako na utaondoka duniani bila kukumbukwa kwa sababu uliendekeza tabia ambayo ilikufanya ukashindwa kutimiza ndoto yako. Kataa zile tabia ambazo zinakukwamisha kwenda mbele. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu anafanikiwa peke yake. Na mafanikio ni ya watu wengi. Yanaanza na mtu huyu. Lakini mtu huyo lazima atafute disciples. Ingekuwa Christ anatafuta nini? Disciples. Wewe unaweza kuwa pioneer wa hilo wazo lako, lakini ili ufike mbele lazima ufanye kazi na wengine. Form the best team. Ni timu yangu nzuri ndio imefanya mimi nilipofika. They work hard than me. Nachokifanya mimi, nakaa nao nawapa maono yangu. Naambia jamani, tunapokwenda ni pale. Baadaye wanayamiliki yale maono, yanakuwa ni ya kwao. Wananinyang'anya mimi. Wanafanya kazi kuliko mimi, halafu nakuwa mbele, tukipata credit na waachia wao. They take all the credits. So you need the best team, you need the best people to work with you kwenye ndoto yako. If you are a valuable person, kama ni mtu mwenye maono na watu wakayaelewa, watu watakufuata. Watakufuata, utachagua nani anakufaa kwenye ndoto yako na nani hakufai. You need a team to succeed. Kama unataka kufanikiwa, you need to have the best team.
Ya watu wanaofikiria kama wewe, ya watu wenye mawazo kama ya kwako, umewashirikisha na mmeelewana na mmeamua kwenda mbele pamoja. They should also be benefiting. Wao pia wapate faida ya kile unachokifanya. Siku zote kama mtu mwenye maono lazima ujiulize kwamba how am I changing their lives? Hao unaofanya nao kazi. Sio not how are they changing my life. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Timu yako utakayokuwa nayo lazima ujiulize, how am I changing their lives? Nabadilishaje maisha yao? Are they growing by working with me? Warren Buffett alisema, I make them millionaires, they make me a billionaire. Kwa hiyo kwenye ndoto utakayokuwa nayo, you need a team. You start alone. Unapoanza unakuwa peke yako, wewe ndio mhasibu, sawa? Wewe ndio storekeeper, wewe ndio mtu wa marketing. Ukipewa hela unaweka huku, afu unatoka huku unaweka huku. Sawa? Wewe tu. Baadaye zikiongezeka zinakwambia hela hivi, unahitaji mhasibu. Sawa? Unatafuta mhasibu atakaye kuelewa, atakaye kusaidia, unamuingiza. You need the best team if you want to achieve your dream. Consistency. Kutokata tamaa. Yaani ukianza ni kama sikatishi tamaa, sikati tamaa mpaka nione kitakachotokea. Nyingine, ongeza thamani yako. Lazima uwe tayari kujiongezea thamani kila siku. Usikubali kuwa na thamani ile ile mwaka huu, thamani yako ile ile mwaka kesho, thamani ile ile mwaka kesho kutwa. Lazima kila siku ongeze value yako. The more unavyojiongezea value, ndio the more unavyo attract watu tofauti kwenye maisha yako. Sasa hivi ulipokuwa darasa la saba ulikuwa na marafiki wa la saba. Huko chuo kikuu una marafiki wa chuo kikuu. Utakapoanza kuingia kazini utakutana na watu wa namna hiyo. Ukipanda, unavyozidi kupanda una attract watu wa namna tofauti tofauti kwenye maisha yako. Unakuwa magnetic kwa sababu unaongeza thamani yako. Usiridhike na diploma, usiridhike na degree, usiridhike na hapo ulipo. Nenda mbele. Ukiongeza thamani una attract watu tofauti, una attract bahati kukufuata. Bwana asifiwe sana. Kwa kila siku lazima ushughulikie kuongeza thamani yako. I do the same. Kila siku kwenye maisha yangu nasema nawezaje kuongeza thamani ya maisha yangu? Nilikuwa na elimu hii, ngoja niende shule. Namaliza degree ya kwanza. Thamani yangu imeongezeka. Si ndio? Nilikuwa sijafanya siasa, acha nifanye siasa. Thamani yangu imeongezeka. Kwa tulivyokutana mwaka jana na hapa nilipo sina thamani ile ile. Thamani yangu kila siku nazidi kuiongeza. Na ninapoiongeza na attract watu tofauti. Kuna watu nilikuwa siwezi kuwapigia simu wakapokea miaka miwili iliyopita. Lakini leo hii naweza kanyua nikampigia mtu ambaye zamani simu zangu alikuwa hapokei. Lakini leo hii sihitaji appointment. Naenda moja kwa moja ofisini kwake nikisema fulani yuko hapa. Akienda kuuliza naomba mwambieni aingie. Lakini huko nyuma nilipokuwa sina thamani fulani nilikuwa siwezi kumuona. Leo hii nikiwa nimekaa hapo tunapokaa, nikimhitaji waziri mkuu sihitaji kwenda kumtafuta popote, natembea kwa miguu naenda pale, naenda kuongea naye. Kwa sababu thamani imeongezeka. Add value to your life. Usiridhike na hapo ulipo, there's more you can do. You have to break your parents' record. Ndio kazi tulionayo pastor, kuvunja rekodi ya mzazi wako. Baba yako alikuwa na certificate, wewe na diploma. Baba yako alikuwa na diploma, wewe na degree. Baba yako alikuwa na degree, wewe na masters. Baba yako alikuwa na masters, wewe na PhD. You have to break your parents' record. Baba yako alikuwa anaishi Tandale, ukaishi Masaki. Kama baba yako alikuwa anaishi Masaki afu kaenda Tandale, that's failure. Kama baba yako amekusomesha international school, sawa? Afu watoto waje wakasoma Ushindi Primary School. That's failure, pastor. That is failure. Usikubali kufeli. Vunja rekodi ya baba yako. Vunja rekodi ya mama yako. Sema baba aliishi hapa, mimi nimeishi hapa. That should be mateso kwako kila siku unateseka. Bwana Yesu asifiwe sana. Add value to your life. Nimegundua ukiwa na thamani, pastor, una attract watu wengi kukufuata.
Na unakuwa na heshima. Ndio maana kila siku napambana kuongeza thamani yangu. Hata nyinyi najua mnapambana kuongeza thamani zenu. Tuendeleeni kuongeza thamani ya maisha yetu. Tuendeleeni, usichoke. Kwa sababu unapopanda juu una attract watu tofauti kwenye maisha yako. La mwisho, keep working hard. Hakunaga shortcut kwenye maisha. Wako watu wanaoamini kwamba unaweza ukapiga tu dili mambo yakatokea. Ndugu zangu, siri ya mafanikio duniani mimi naamini kwenye kufanya kazi kwa juhudi kubwa. Fanya kazi masaa mengi, soma masaa mengi, lima masaa mengi. Yaani siri iko hapo tu. Hawa watu wote waliofanya vizuri tunawaongelea walifanya kazi masaa mengi.